Mpambaji wa ukumbi. Kwa kweli jamani, tuwe wa kweli. Ukumbi umependeza hujapendeza? Vigeregere kwa mpambaji. Japo kwenye shughuli nyingi hapa, lakini sijawahi kuona ukumbi umependeza kama siku ya leo. Uongo kweli? Picha zake za mnato ziko vizuri wala hazina shida. Hapa ukipiga picha dakika 5 picha yako inakuja iko vizuri. Vigeregere kwa Kidoridori. Kidoridori anaweza hawezi? Kidoridori ni jembe sio jembe? Kidoridori oye! Kwa kweli mimi nawashukuru sana wanakamati walioweza kutuandalia sherehe yetu, nasi wengine familia Bwana Maulidi, Mwenyezi Mungu azidishie kila la heri. Yetu siku ya leo ya mtoto wetu mzuri mpendwa Bi Fatuma, Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Wako mume oye! Lakini mimi nimeuliza sana kwamba kwa mume unatoka wapi, wafagilie vizuri. Wako mume mnatoka wapi? Wapi? Muhammad ibn Abdullah alladhi albasahu lahu bitaji nubuwati, na akamjalia kuwa ni mtume mwenye daraja juu ya mitume wengine. Wassalatu wasalamu ala sayidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi wasallama, amma ba'd. Ama baada ya kumhidimia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehema nyingi na amani zimwendee kipenzi chetu cha umma, naye si mwingine ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mama zangu watukufu wa Kiislamu na wale wote ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, mimi naamini sisi wote tunajua nini kilichotutoa majumbani kwetu mpaka kutuleta sehemu kama hii. Mama zangu, tumekuja kwa ajili ya taalimu wa taaluma ya binti wetu Bi Fatuma binti Rajabu. Mama zangu, naombeni tuwe watulivu. Naombeni tuwe watulivu ili tusikie ujumbe. Ujumbe si kana kwamba anaambiwa Bi Fatuma peke yake. Nikikusota wewe na hichi kidole pia kinaniangalia mimi. Uongo kweli? Tubadilike kwa waume zetu. Wakina mama tulio wengi tuna majanga kwenye majumba yetu, lakini naomba tujaribu kwa tunabadilika. Jamani, nyie ile kundi hapa, naomba tukae kimya. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala utapata nusu nzima ya dini. Fatuma, unakwenda kwa Bwana Shabani. Mimi naamini Bwana Shabani alipokuona akakusimamisha, ukasimama, akakuuliza, ukamkubalia, akaleta barua nyumbani. Fatuma, hukulazimishwa na mtu, ulimkubali mwenyewe kwa hiari yako. Kwa hiyo nakuomba Fatuma, unakwenda kwa Bwana Shabani. Kesho utakapokuwa umefunga ndoa, utakapofika nyumbani kwako, kwanza utangulize mguu wako wa kulia kuingia ndani. Fatuma, utakapofika ndani, nitakuomba uswali raka mbili swala za shukra kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kukupa nusu nzima ya dini. Kwani wapo mabinti wenzako wazuri na wenye fani zaidi yako, lakini hawajabahatika kupata nusu nzima ya dini. Kumbe una haja ya kumshukuru Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Fatuma, haukwenda njia panda. Fatuma hukupelekwa baharini. Fatuma hukupelekwa mtoni. Fatuma hukutumia nyembe wala sindano. Kampende mume wako. Fatuma kawapende familia kwa mume. Fatuma kawapende majirani. Fatuma, usiende kuringia uzuri wako. Fatuma, wewe ni mzuri. Fatuma, wewe ni mzuri, naomba usiende kutumia uzuri wako ukaenda kunyanyasa familia ya mume wako. Nenda ukaipende familia ya mume, ndipo utakapoiona raha. Fatuma, kamheshimu mume wako. Mume akikuomba maji ya kunywa, mpe maji kwa adabu. Oga. Naomba pale utakapomuona mume wako ametoka kazini, mwanangu, simama kwa furaha, kwa bashasha. Kama una mwanya unacheka huku unamuonyesha kama una dimpo, dimpo linadumbukia. Unafika pale unampokea my husband wako mashovere maurazi mununa, unampokea unamuingiza ndani. Baada ya hapo unamchuchumalisha mume wako, unamuuliza mume wangu habari za huko, mume wangu unajisikiaje, vipi habari za kazi, unajisikiaje mchoko, huku unamkandakanda mwili. Sio unamuona mume anakuja Fatuma, unakunja sura kama mgomba manispaa Kigoma Ujiji. Wakina mama tulio wengi, mimi nasema kweli, wakina mama tulio wengi tumebaki tunaishi kwa waume zetu kwa kujilazimisha kusema kwamba nikae kwa sababu ya ndoa. Lakini wakina mama tulio wengi tumeishi kwa wanaume zetu, hatujui maana ya ndoa, hatuwapendi waume zetu. Mwanamume akifika, mwanamke anakunja sura kama ganda la limao. Badala ya kusimama kwenda kumlaki mume wako, wewe ukisema nini, mwenzako anasema nitampata lini? Na wewe ukitoka asubuhi, jioni mwenzako anaingia. Uongo kweli? Fatuma, uheshimu mume wako Bi Fatuma, pia na ndugu za Tabaraka wa taala. Sio unakwenda kwa mume wako, mume anakuambia nataka maji ya kuoga, anamwambia maji yale pale. Usingoje kuomba maji mwanangu. Mume anaogeshwa Fatuma, mume analishwa, mume analazwa, mume anapakwa mafuta shoga yangu. Mume anavishwa shati, mume anavikwa socks, anavikwa kiatu. Sio mume wako anataka kuondoka, unamtazama unamuona kama kidudu, unamuona kama si lolote wala si chochote. Kesho na kesho kutwa ukimwona hafai, akienda kwa kina Binti Mgazi kule, hawafanyi kosa. Kwanza ndio kwanza anampetipete, anampeleka bafuni kwa maji yaliyonukia. Basi kesho na kesho kutwa unasema nimeibiwa mume. Binadamu anaibiwa? Binadamu haibiwi, ila tunasababisha sisi wenyewe waume zetu waibiwe. Wakina mama tuna midomo mingi sana, tuna maneno makali kwa waume zetu. Uongo kweli? Tuitike, sauti hazitoki. Mwanamume akisema moja, wewe mama Kiislamu uko kwenye 11. Uongo kweli? Na sababu kubwa kwa sababu hatufanyi ibada. Lakini kama unafanya ibada, utamhofu Mwenyezi Mungu, utajua kama huyu ni mume wangu. Mama zangu tubadilike. Unapoona hawa wote waliokaa hapa usifikirie wana raha. Hapa inawezekana kuna wanawake wana miaka hawalali na waume zao, lakini hawatoki kwa waume zao. Hapa unapoona wanawake wamependeza, wamevaa manguo mazuri ya thamani, lakini wanajinunulia wenyewe. Nenda ukakae kwa mume wako utulie. Naomba uwe na subira, subira minan rahmani. Kile atakachokuletea mume wako naomba uridhike nacho. Ukimwomba mume wako akikwambia sina, naomba uridhike na matukio ya mume wako. Ridhika na upatacho kama moja au mbili. Usitamani mkocho apatao binti Sadi. Tamaa zako za macho zitakufikisha mbali. Hongera dada, hongera, mume umejipatia. Ukimwona mumeo kaka akajinamia, imara kainuka, wende ukamuulize. Akisema naumwa, umpe dawa meze, umwambie pole baby, I love you, utapona. Jamani mama zangu, leo wakina mama, kuna wakina mama wakiwaona waume zao wamekaa wamejinamia, anawaza hivi usiku tutakula nini? Aidha kesho ni tutaanzaje maisha? Wallahi mama wa Kiislamu hana muda sana, anasema kitajijua. Uongo kweli? Usiseme kitajijua, nenda ukamlaki mume wako, nenda ukampe raha mume wako. Unawaza maisha ndo haya haya, hakuna fundi wa maisha. Unambembeleza mume wako, sio unamwona mume basi ndio unabinua midomo, unakunja sura, unaweka 111 usoni, unaona atajijua, atajijua. Wakati unasema atajijua, kesho ukisikia na hawara pale utatoa jicho kama mjusi uliobana na mlango. Uongo kweli? Hey, wakati wewe unasema atajijua, ipo mwenzako anasema yule mume wa mama fulani sijui nitampata lini. Na ukatoka asubuhi akaingia jioni mwingine, utafanya kazi kuipata ndoa ya pili. Uongo kweli? Kwa hiyo nimesema haya, ninamwambia Johari, namwambia Fatuma, tunaambiana na sisi. Mama zangu, hakuna mazoea kwenye mapenzi. Hawajui kuwaita waume zao my honey, my husband, mashovere, asali wa moyo, maurazi mununa. Inawezekana miongoni mwetu hatumo, ni baba fulani. Unakaa unamkomaza mtoto mwanamke mwenzako kila siku. Uongo kweli? Yapo hayapo? Usione aibu kumwita jina zuri mume wako, mchagulie jina zuri la kumwita mume wako. Maneno mengi watu walisema, Fatuma ni hivi, Fatuma ni vile, lakini kaolewa.
Lakini kaolewa.
Maneno mengi watu walisema, Fatuma ni hivi, Fatuma ni vile, lakini kaolewa. Riziki ya Fatuma hupangwa na Mungu, hupangwa na Mungu, sio mwanadamu. Riziki ya Fatuma hupangwa na Mungu, hupangwa na Mungu, sio mwanadamu. Mama zangu, leo unaweza kuona wakina mama hapa tulipo, wengine tumekuja, si kwamba wote ni wema. Kuna mtu anakuwepo lakini Roho yake anaijua mwenyewe. Na si kana kwamba watu wote hapa wanampenda Fatuma. Wapo watu wamekuja kwa umbea, wale waandishi wa habari wa kujitegemea. Wamekuja kuangalia Fatuma atapendeza hajapendeza. Wamekuja kuona Fatuma atapokea zawadi gani. Wapo watu inawezekana walinong'ona sana juu ya Fatuma. Sasa kama upo mtu Fatuma toto kiputabo, Fatuma toto la kutokea, Fatuma mtoto umbo namba 8, Fatuma hana shida. Fatuma mtoto jicho jicho, Fatuma sura na mfano wa sahani. Fatuma yuko vizuri, vigelegele kwa Fatuma. Jamani, Mama Joha anaweza hawezi? Mama Joha oye! Kwa kweli mama zangu, muda unatutupa mkono. Naomba niende kwa mama wa bwana harusi. Mama Shabani upo? Mama Shabani, nafikiri watu wote wamekuona kama ndio mama yake na bwana Shabani. Na ukizaa mtoto wa kiume utampata mtoto wa kike. Huyu binti anakuja kwako. Huyu binti ni mdogo sana, ni mwili tu. Jiamini kama aibu ya Shabani huwa unaitoa barabarani. Aibu ya Shabani huwa unaiweka kifuani mwako, hata kama ni tapeli, hata kama ni jambazi, huwezi kutoa aibu ya mtoto wako. Basi nakuomba, watoto zetu, dada yangu, siku hizi hawajui kupika. Usimpe ngano, usimpe kuku, usimpe nazi kwamba hakuna. Inawezekana akawa hajui. Na inawezekana kwako umezoea kula chakula kizuri, yani mchuzi wa shata shata, alafu kwao anakula mchuzi wa kunja shati, maana anatoweza mchuzi unateremka. Sasa usiende kumwaibisha kule mitaani mtoto wa Mama Joha. Ukimpa chungu, naomba uingie katikati na wewe ukae pale umwelekeze jinsi gani mtoto wa kike apike. Inawezekana wewe upendi chumvi nyingi, binti kazoea chumvi nyingi kwao. Inawezekana upendi ugali mgumu, binti kazoea ugali mgumu kwao. Watoto zetu hawajui kupika ugali wa muhogo. Inawezekana nimeambiwa ni watu wa Kongo, watu wa Kongo kwa ugali ni wa muhogo ni hatari. Inawezekana kama hawajui kupika ugali wa muhogo, akipika ugali wa mabuda usimtangaze mtoto mwanamke mwenzako. Naomba ukae naye jikoni. Inawezekana akawa hajui kupika chapati. Chapati katikati ikawa inaungua, aidha ikawa na mapembe, usimtangaze. Kaa naye chini, umuonyeshe kupika mtoto mwanamke mwenzako. Si busara kuudhika kwani hakukusudia, mkanye huku acheka bila kumkaripia, ndoa yao itafana, twaombea baraka. Sio leo anapika chakula chumvi inakuwa nyingi unaanza heka heka. Hapana, kulea mtoto mwanamke mwenzako ni kazi, shoga yangu. Nenda ukamlea vizuri, ukimlea vizuri naye atakupokea vizuri. Kikubwa Fatuma, na wewe muelewa shoga yangu. Nimekusifia wewe ni mzuri, lakini uzuri wa mwanamke ni tabia. Usiende kuwa mwanamke mchoyo. Mwanamke mchoyo hapendezi kwenye ndoa. Mwanamke mchoyo hapendezi kwa jirani wala kwa rafiki. Naomba uende ukawe mwanamke mwenye mkono mrefu kama sweta. Kaipende familia ya mume. Naomba usiende kuchagua wala kubagua, kwa sababu atakayekuzika hutomjua. Nenda ukawapende wote kwa mume. Na usiwe mwanamke muongo kwenda kuwasalitisha familia ya bwana harusi. Inawezekana mama bwana harusi anapendana na mtoto wake. Ukiona amekaa pamoja wako wanaongea, wanajadili ya kwao maisha, usiseme wanakujadili wewe. Usimchukie mama wa mume. Mama wa mume ni mama, shoga yangu. Hata angekuwa ni mfupi kama kibiriti, bado ni mama alokuzalia wala kucheza nalo ndani. Mama wa mume ni mama, hata angekuwa ni mbaya wa namna gani, lakini bado amekuzalia tunda la kucheza nalo ndani, kama kiti cha mfalme. Hapa kuna wazazi wengine wanatamani nafasi leo ingekuwa ya watoto zao. Nenda ukaishike ndoa yako, kampende mama wa mume, kawapende wifi zako. Usiwe muongo kwenye familia ya mume. Wewe ni muolewaji. Ukisikia wanagombana wewe hayakuhusu, kaa pembeni, wewe ni muolewaji. Na kuomba usipeleke mashtaka ya wewe na wazazi wa mume chumbani. Chumba chako usikigeuze kuwe mahakama. Sio unaingia chumbani unashindwa kuongea maneno mazuri ya kushauriana maisha na mume wako. Unakwenda kuongea mama yako jana amesema hivi, leo ilikuwa hivi, hatutaki. Nenda mkapange maisha chumbani, barazani, mkaongee maongezi ya kawaida, au mmoja au watu wameacha kama yalivyo. Lakini yote 9 10, bibi mwanamume analazwa. Mapenzi hayana mzee, mapenzi hayana kijana. Sio unakwazana na mume unavaa kaptula, unakwazana na mume unashuka chini na unamwachia kitanda. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama zangu, baada ya kumaliza kusema haya, kipengele kinachofuata.
Ni kipengele cha chuki nichukie, ni kipengele cha mchango. Mimi naishi Mwanga. Zawadi za kwa sanda familia kutoka Gungu. Wadada Joha na Zai. Namba 9 madada. Namba 10 wazengo. 12 zawadi mashangazi, 13 zawadi mama, 14 mtoto kumtunza mama, 15 mtoto kumtunza mama mlezi. Kama yupo mtu ana zawadi ya kusikia atakuja kutoa taarifa. Naomba tusimame ili tuweze kumtunza biharusi. Mnaingia na dufu la studio. Studio wape kaswida majirani. Majirani karibu.